Kosa ya mwanzo sitorudia tena, nitazidi nyenyekea kwako na hapa nimetulia. Maumivu moyoni, machozi pia, leso machozi.
Mamisa. We Mamisa. We, una nini?
Tumbo linanisumbua toka mchana.
Pole. Sasa ona. Umetumia nini?
Ni zile dagaa. Nilikula ugali na zile dagaa ulizoleta jana.
Unajua una matatizo. Nilikwambia usitumie hizi dagaa.
Sasa mimi ningefanyaje na ndo mboga zilizokuwepo?
Ah, Mamisa na wewe pole.
Basi kaniletee dawa.
Ah, sasa dawa mimi hela natoa wapi hapa na 1000 tu.
Sasa
Ngoja sasa nikahangaike nitafute dawa za 1000, sawa?
wewe wai bwana, mimi tumbo nani?
Aya, na mtoto yuko wapi?
Yuko chumbani kalala.
Aya, sawa. Ngoja basi nitafutie dawa, sawa?
Wai.
Aya, pole.
Nipende, usisikize wapambe. Nipende, nikupende sana. Nipende, usisikize wapambe.
Mwanangu naye sijui kalala huyo. Asubuhi hii haonekani. Ah, wangu vipi?
Swali ni aje?
Gudi kabisa.
Fresh.
Nikajua ushatoka.
Sasa mwanangu maswali gani kugongeana asubuhi asubuhi?
Sikia. Unajua nikifika kwako ujue na mchongo, kuna mali kama zote humu.
Subiri kwanza.
Ndio.
Hata kama mchongo ndo asubuhi asubuhi hivi.
Au uko na wifi nini?
Wewe haya kuhusu mwanangu. Asubuhi asubuhi kweli mwanangu. Haya okay, niambie. Shida ni?
Mchongo bro, unaweza kufungua mwenyewe ukashuhudia na mali. Kuna mwanangu mmoja, hamna bomu, kuna mwanangu mmoja namwaminia.
Hamna bomu. Mwanangu, takuchenchia ujue, si unanijua?
Nikikwambia mali mali kweli. Kuna mwanangu namwaminia huko kasololesha huko tayari mtayakati.
Haina. Tulia sasa mimi muangalie. Sasa sikia, mimi mali nimeiona lakini hii mimi sichukui.
Ndio, umecheki vyote? Uchukui chochote?
Hamna, sichukui shida.
Kwa nini sasa?
Unaona hizi simu sasa hivi? Hapa naweza nikaichukua hii simu sasa hivi ukashangaa, yani nafunga mlango, kashangaa wazee hawa hapa. Sasa hayo maswali ninataka sasa hivi. Alafu ukizingatia mimi kuna shemeji yako ndani.
Sikia, siku hizi hizi yani simu alikopiga hamna bomu hapa bro.
Oya, sikia.
So bomu hili.
Wewe mwenyewe unaelewa mapigo yangu. Ukipata mali nyingine fresh.
Kwa unaniambiaje sasa?
Ila hapo mwanangu wewe sebenga tu.
Ushajipata uongo?
Ushaanza au sio?
Ushajipata na kuona ushajipata ndugu yangu.
Alafu tafuta simu. Sasa hivi mambo yaenda kwa madili, yaenda kwa phone.
Namba zako hazipatikani.
So hivi kufuatana asubuhi asubuhi.
Tatizo namba zako hazipatikani.
Namba zangu hazipatikani.
Hazipatikani.
Mwanangu wewe, haya basi. Sasa sikia.
Ndio.
Fanya hivyo basi.
Ila basi poa unyama.
Wewe nenda. Ila kumbuka kama nilivyokuambia kwamba nini?
Basi poa nikamuuzia hata mwanangu kibulii.
Wewe weka uzi weko mbele sebenga nini lakini
Haina noma bro, ila ushajipata naona sasa hivi.
sasa mwanangu nini? Alafu mtoto wa kiume jishikilie ujue.
Ushajipata naona.
Au utakuja msaidie shemeji yako.
Asubuhi asubuhi, asubuhi asubuhi wifi.
Njoo msaidie shemeji yako basi.
Basi baadaye bana.
Au kama vipi unajua nini? Njoo tuangalie movie basi.
Ndio. Ah, we nayajua hayo, nayajua, naijua hiyo, naijua hiyo bro.
Najua. Kama unaijua tu.
Wangu. Wewe dada, naomba mtoto wangu. Wewe mbona mchukua mtoto wangu? Mwanangu, mwache mtoto wangu. Mtoto wangu. Mtoto wangu. Mwanangu. Mwanangu.
Wewe Mamisa. Nini shida?
Epi, nataka peni yangu.
Peni yako sina.
Sina peni, nilikupa wewe.
Nimekwambia peni yako niacha kwenye dawati lako.
Kwa kama uleta kwa dawati ulimwambia nani?
Nilijua ukirudi, maana nilikuwa nimeweka kwenye dawati lako. Nilijua ukirudi utaikuta peni yako.
Eti nitaikuta. Kwa hiyo ulifika tu kwa dawati afu bila taarifa. Mimi ningejua kama uko dawati afu peni nilikukabidhi wewe jamani.
Peni yako niacha kwenye dawati lako. Kwa hiyo mimi mengine sijui.
Basi mbona unakuwa hivyo lakini?
Unaosema peni yako una.
Yaani peni nimekupa ulistahili uitunze jamani mpaka nitakaporudi unikabidhi kama tulivyokabidhiana jamani. Mbona unakuwa hivyo?
Lakini mbona wewe Janeti ni mgomvi hivyo?
Sio kama mgomvi, nakwambia unipe peni yangu. Mimi shule naenda kutumia ninaweza.
Basi sijui, basi peni yako shingapi?
Eti hujui. Kwa kwani leo unaanza kusoma shule, hujui peni za shilingi ngapi?
Basi hii hapa hela.
Nini hicho? Leta hapa hiyo hela wewe. Leta.
Nini shida?
Mume wangu, kuna ndoto mbaya nimeota.
Afu usinichanganye wewe, sawa?
Nimeota na watoto wawili. Mdada akanyang'anya mtoto mmoja. Eh?
Mamisa, unajua unanichanganya. Una mtoto mmoja, hawa wawili wanakujaje? Anatokea wapi?
Nimeota na watoto wawili, mmoja nimenyang'anywa. Eh?
Wewe umeanza kuwa mchawi wewe. Uchawi umeanza kunyemelea. Kama la sivyo umeanza kuugua.
Sasa hapo mchawi anakuja.
Na hawa watoto wawili wamekujaje? Wewe una mtoto mmoja na hawa wawili wanakujaje?
Kweli. Nimeota na watoto wawili na mmoja nimenyang'anywa.
Maana humu ndani sasa hauna topic zingine au hauna cha kuzungumza zaidi au kila siku na watoto wawili mara sijui nini. Yaani humu ndani mbona unanichanganya? Kwanza umeshaniharibia siku. Hem, kaa mwenyewe hapo.
Sasa hapo mimi kosa yangu lipi?
Nipigia makelele hapo. Ah.
Mapenzi ni upofu, nionyeshe njia, usije niacha ukanikimbia, mi moyoni nitaumia.
Bontown.
Nani tena?
Dunia ni duara. Kwani wewe muogopi Mungu?
Alafu wewe habari zako ninazo. Sijui unaelewa? Kuna mwanangu mmoja ushamzingua kaniletea taarifa. Kwa hiyo wewe usitaki kutufuatilia sana, ukajifanya unanijua sana, sijui unanielewa? Oa, wewe. Hizo pigo hizo mimi sifagilii. Chunga mdomo wako. Sijui wewe mtoto umezaliwa, sijui umeshushwa, sijui umeumbwa, hata sikuelewi. Eh? Oh, acha kunifuatilia. Zishapinda mimi. Mwenzio nisharuka kutoka juu ya ndege huko, nikatua hapa ardhini na sikumia popote. Kwa hiyo acha kushoboka na watu wewe.
Bontown, mimi sikuogopi. Kama wanakuogopa ni hao wao. Mimi ukinifanyia kitu naenda kwa mama yangu.
Na huyo mamako mwenyewe hatumuogopi. Hatuandafii popo, mamako mwenyewe tunamkalisha. Oh, ni visu visu, sijui unaelewa huyo mamako hatumuogopi sisi, tushawakalisha wazungu mpaka wa China huko, hawatuelewi sisi ndo sisi. Unaisoma namba? Oh, sasa sikia. Sisi ndo nyuki wenyewe. Na ukitaka utuelewe sisi ni kina nani, anzisha shali. Unataka shali?
Dunia kila siku ina majanga kibao, e Mola nitazame mwanao.
Mimi nafikiri biashara yako ni nzuri. Angalau unaona unaendelea sasa hivi una move kila siku.
Unajua biashara yote ni nzuri endapo tu ukifanyia kwa malengo. Ukifanyia kwa malengo na wewe mwenyewe ukiipenda, mambo yanaenda fresh. Hakuna biashara mbaya. Labda tu ile ambayo zile zingine zingine hizi ambazo za kihalali. Wewe mwenyewe tu ukifanyia kimalengo. Vipi kwanza shemeji jambo?
Eh bana, yuko poa, lakini da.
Vipi?
Unajua yule mwanamke amekuwa na changamoto nyingi sana.
Yule
Nikikwambia changamoto kweli.
Ehe.
Unajua nimetoka sasa hivi huko kaniuzi, ndio maana nimekimbia nikaona niende kwa mwanangu Kesi. Angalau tukayajenge jenge kidogo mawazo yatoke au hasira zangu zipungue ndio nirudi nyumbani. Du. Unajua nimekaa pale ndani nashangaa mwanamke eti amekuru. Nikamuuliza vipi? Ananiambia eti anaota na watoto wawili.
Mama Hamisa. Mama Hamisa. Ah. We mama we. Umu ndani. Huyu mama vipi? Na ameniwaisha sana. Waisha sasa hivi tunataka kupika, mimi nataka kuondoka. Au kashaondoka. Huyu mama vipi? Kaniagiza. Au ndo maana hawa dada wanaokula makande hao hawezi kutulia kwao kabisa. We dada unanunua chungwa moja na unanikimbiza kama vile hauna akili. We dada wewe. Dada. Kwa kweli. Nimetoka pale na anajua kabisa pale gengeni kwangu watu wanapishana, watu wakubwa. Akitoka Mobeto kuchukua nani pilipili, anaingia Zuchu anataka ndimu. Haya, angalia. Mimi nachelewa na vitu vyako naviacha hapa. Wakipitia mimi kwa kuwa hela yangu ushanigea, siwezi kupoteza hela za watu wakubwa kule kwa ajili ya hivi vitu vidogo. Mwanamke unakula makani, wewe ni mwanamke.
Unawezaje kuandaa tunda la mtoto mmoja na wakati Mungu kakupa watoto wawili? Haiwezekani. Mtoto, hii ni zawadi kutoka kwa mama yako, amekuandalia. Kula ushibe.
Watoto wawili mnamaanisha mapacha.
Du. Yaani kama watoto wawili. Ehe.
Sasa mimi nikamwambia watoto wawili wanatokea wapi? Wewe na mtoto mmoja, hawa wawili wanatokea wapi? Mbona unanichanganya?
Ah, mwanangu, unajua nini? Kwanza mimi nikifikiria ndoa ndio maana da mimi kuoa bado sana hizi. Hizi changamoto hizi. Ah. Alafu kitu kingine. Yaani wewe pale, sawa. Mimi naona wewe utakuwa na mpango wa kupata watoto wawili. Kama sio wawili hata watatu wanne. Kwa baba. Wewe jiandae kuitwa baba wawili, yaani kwanza baba wawili, baba watatu kuendelea.
Wewe maisha haya hapo watoto wawili kweli kesi hiyo watoto wawili.
Hivyo hivyo.
Eh?
Hivyo hivyo mdogo mdogo naenda. Mradi maisha yanaenda. Au wewe hutaki?
Mimi nafikiri mmoja ananitosha kwa maisha nilionayo.
Moja. Wewe ongeza mwingine afu mimi nichukue darasa kutoka kwako. Yaani mimi nakushauri wewe ongeza. Alafu mimi nakuwa nachukua darasa kutoka kwako. Ila mimi kuoa, yangu nasubiri sana.
Sasa
Ehe.
Unajua inafika muda naanza kumuona ule mwanamke kama mchawi.
Tena.
Kwa sababu si mara ya kwanza wala ya pili wala ya tatu, imekuwa sasa ni kama mfululizo. Tumelala usiku, yani staili zake ni zile zile.
Du. Hata ndio maana nakwambia kwamba hivi huyu ana mpango yaani ana mpango wa kuzaa watoto hawa mapacha. Kwa hiyo baba jiandae. Yaani kama mfululizo. Waswahili wanakuambia lisemwalo lipo, kama alipo linakuja. Sasa hili linakuja.
Mimi nafikiri yule jini yule.
Ee mwanadamu uliolaaniwa na ardhi yako, kinywa chako kinakuponza.
Ona wewe jini sasa. Yaani jini kwa jini mmekutana, kwa mmekuwa majinini.
Simaanishi yaani tabia zake mimi nahisi ameshaanza kuwa kama mshirikina mshirikina hivi, ana mambo ya ujini ujini, yaani simuelewi ujue.
Baba acha hiyo. Acha hizo mambo. Wewe acha hiyo mambo ujini ujini sijui nini. Mimi mwenyewe nitakuwa nakukataa. Kwa sababu ukiishi na jini maana na wewe ni jini. Wewe sikia nikwambie kitu kimoja sawa. Wewe jipange, jiandae kulea watoto wawili. Finish.
Kwa hiyo mapacha.
Baba mdogo nipo hapa mimi. Wakizingua tunawekea katuni.
Sasa kama ndio mabosi wenyewe wale pale, unaenda unaomba hela, angalau unafanya kazi na nini, lakini hakuelewi.
Watakuwa wanaangalia.
Alafu unaongeza mtoto baada ya mwingine, mtoto baada ya mwingine.
Vitu vingine jiongeze mwanangu. Ukishika hela kidogo angalia kitu kingine cha kufanya. Majukumu ndio yanaongezeka hivyo.
Mimi nafikiri mimi nikuache.
Wewe niache, mimi umenikuta nimekaa hapa. Kwa hiyo wewe niache, inabidi wewe uende. Wewe umenikuta mimi hapa. Wewe inabidi mwae mama watatu huko. Mimi nipo hapa.
Maana sasa hivi kidogo nitakuta kichwa chake kimetuliza akili. Maana ni changamoto au kama ni changamoto ni changana unga.
Yaani mwanangu.
Poa basi.
Haya, wewe msalimie.
Haya poa.
Au sio?
Eh bana sije ila nikirudi kuna kitu tutakuja tutaongea.
Nini tena? Mwanangu mimi nipo. Wewe mimi ndio swaiba wako kweli, mimi nipo.
Maana kazini pale wananizingua sana, sijawaelewa pale.
Haina noma wewe mwakini kwambie kitu. Jiandae kwa baba wawili.
Ah, kwenda zako.
Ndio nakwambia wewe kataa.
Wewe basi yako haya.
Shauri yako. Baba wawili.
Mama Misa.
Makosa ya mwanzo sitorudia tena, nitazidi nyenyekea kwako na hapa nimetulia. Maumivu moyoni, machozi pia, leso machozi kufuta dia, matusi mateke nilikugaia. Najua moyo wako uliumia, ila chonde sitorudia, unisamehe. Marafiki wabovu ntakaushia, mashoga zako sitofatilia. Ay, ay, ay. Naomba unisamehe kipenzi cha roho yangu. Najua ni shetani alinipitia mama.